The future is now.
Mwaka 2013 utakumbukwa kwa mambo mengi. Ni mwaka ambao pamoja na mengine ndio album yake Lady Jaydee iitwayo Nothing But The Truth ilitoka. Lakini kipindi hicho palikuwepo na beef kali sana kati ya Lady Jaydee na Mwana FA, lakini pia kati ya Lady Jaydee na Clouds Media. Beef kali kweli kweli, ambapo Jaydee aliwashambulia kwa kiasi kikubwa sana marehemu Ruge, lakini vile vile akamuingiza managing director Joseph Kusaga. Na hiyo ni beef ambayo iliendelea kwa muda mrefu sana, kiasi ambacho nyimbo za Jaydee zikawa zichezwi kabisa katika hiyo station. Lakini mambo yamekwisha sasa hivi, ni amani tupu, si tu kati ya Mwana FA pamoja na Lady Jaydee ambao walipatana mapema sana miaka mingi iliyopita, lakini sasa hivi pia kuna amani kweli kweli kati ya Clouds pamoja na Lady Jaydee, lakini pia ni kati ya Joseph Kusaga na Lady Jaydee. Kuna picha hii hapa ambayo Jaydee ameshare katika akaunti yake ya Instagram ambayo inaonyesha alikuwa Zanzibar pamoja na Joseph Kusaga, halafu akaandika tu Big Bro Joseph Kusaga, hashtag miaka 20 ya Lady Jaydee. Na naona hapa watu wengi kweli kweli wamefurahi sana kuona amani kama hii, kwa sababu ni muda mrefu sana hatujaona picha kati ya Kusaga pamoja na Lady Jaydee. Kama hiyo haitoshi, Gardner G Habash ambaye alikuwa ni mume wa Jaydee na meneja wake wa zamani ameshare pia picha ambayo inamuonesha Jaydee akiwa na Kusaga katika boti hii. Bado ramani inasomeka Zanzibar, na katika hoteli hii ya Hotel Verde Zanzibar, hoteli moja ya kifahari sana yuko Zenji. Wako pamoja hapa na unaona kabisa ni kwamba yani si tu kwamba wamepiga ile picha nyingine, lakini kuna hii tena wako kwenye yacht ama boti wakila bata wakiwa pamoja. Hii ni siku nyingine, na kama unavyoona nguo ni tofauti. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kuona kwamba Jaydee anazidi kuwa na amani, kutengeneza amani na watu wote ambao walikuwa nao tofauti miaka iliyopita. So ni kitu kizuri na wengi wamefurahi sana. Kuhusu picha hii kuwekwa na Gardner G Habash, wao pia amani ilisharejea kitambo tu, tangu kipindi kile ambapo nakumbuka Jaydee anarekodi wimbo na Harmonize na unapatikana katika album ya Afro East. Wakati anarekodi huo wimbo miaka kama miwili iliyopita au mwaka kama mmoja uliopita, Gardner alikuwepo studio. Kwa hiyo hawa wamekuwa karibu, japo sio kwamba wamerudiana, ila tu ule ukaribu, watu ambao waliwahi kufanya kazi pamoja na waliwahi kufunga ndoa, walikuwa mtu na mke wake. Kwa hiyo sasa hivi amani pia imerejea, na ndio maana ameweza kushare pia picha hii ya Jide pamoja na bosi wake Joseph Kusaga. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.